Na sabato nzuri sana ya tarehe 18 mwezi huu wa 11 ambayo wanaTUCASA kanda hii ya kusini walikuwa wamekusanyana kwa ajili ya kuwakaribisha mwaka wa kwanza wa kila chuo. Naam, tumeungana pamoja na mwenyekiti wetu wa TUCASA kanda ya kusini. Ndugu mwenyekiti, habari?
Salama, sijui za wewe.
Salama. Unaitwa kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Fanuel Shangari Mshigati, mwenyekiti wa kanda ya kusini TUCASA.
Tunapozungumzia TUCASA hii unamaanisha nini? Nini maana ya TUCASA?
TUCASA kwa Kiswahili ni muunganiko wa vyuo vilivyokuwepo Tanzania, na maana vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Ina maana wewe ni mwenyekiti wa kanda ya kusini. Yes. Kanda ya kusini imebeba mikoa mingapi au halmashauri ngapi za kusini?
Kanda ya kusini inajumuisha mikoa miwili, na maana Mtwara na Lindi, ambayo ina jumla ya vyuo 13.
Vyuo 13 ambavyo unaviongoza.
Ndio.
Hii ikoje? Ina maana gani kwa hawa mwaka wa kwanza kuwakaribisha kwa namna hii?
Tunawakaribisha, unajua wametoka katika wanasema ASA, wameingia katika TUCASA. Kwa hiyo tunawakaribisha katika chama kipya. Hapa ni vyuoni, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna mambo mengi ya kuja kushirikiana ili tusonge kimaisha, tusiishie hapa.
Unawaambia je wale wanaTUCASA ambao hawapendi au hawahudhurii kabisa kwenye matukio ya hiki chama?
Wanakosa mambo mengi kama leo ulivyojionea, kuna watu wanajua kuimba sana, lakini tumeenjoy, tumekula chakula, lakini tumepata ubiri zuri sana kama ulivyoliona katika siku ya leo.
Nikushukuru sana mwenyekiti. Ni kuunganisha moja kwa moja na mchungaji wa kanda hii ya kusini ambaye ni chaplainsia. Mchungaji, karibu. Yes, hii ni BW Media inakualika. Mchungaji, habari?
Ni nzuri tu, habari yako?
Ninashukuru. Mchungaji wangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mchungaji Gibson Ezekiel Mwang'onda, ni chaplain wa kanda ya kusini kutoka Conference ya SEC.
Kwa uelewa ambao sisi tunaufahamu, mchungaji anapewa mamlaka ya kuongoza kanisa. Kwa nini imekuwa chaplainsia? Hii inamaanisha nini kuwa chaplainsia, hasa unadili na wanafunzi hawa wa vyuo vya vyuoni na wanafunzi wa sekondari pamoja na primary? Hii iko vipi mchungaji?
Asante. Tunaposema chaplainsia, hii vyama kama TUCASA na ASA viko chini ya kitu kinaitwa PCM, Public Campus Ministry. Ina focus na wale watu ambao kimsingi mazingira yao hayana ruhusa, hayamilikiwi na taasisi yote ya dini, lakini ndani yake wana vipindi vya dini. Kwa hiyo chaplainsia sasa, yeye kazi yake ni kwenda kutoa huduma za kiroho kwa watu wale ambao wapo katika mazingira ambayo kimsingi si ya kiroho. Ndio kuna chaplainsia magerezani, kuna chaplainsia kama hii wanafunzi ambao kwenye vyuo vya serikali, lakini kuna vipindi vya dini kama hivyo.
Nipende kufahamu chaplainsia unavyozungumza kwenye wale wanachuo, ni wanachuo gani ambao umewalenga? Ni Waadventista wa Sabato ama jamii yote ambayo wewe tu ni kama ni mwanachuo anaweza kuwa katika chama hiki cha TUCASA?
Kuna wanachama wa aina mbili ambao wanategemea huduma ya chaplainsia. Kimsingi ni wale wa imani ya Adventista wa Sabato ambao inapaswa waendelee kupata malezi ya kiroho wanapokuwa kwenye changamoto ya vyuo. Changamoto katika vyuo ni tofauti na mtaani. Mostly ni academic, maisha wanaoishi, ule uhuru ambao wanakuwa nao, kwa changamoto zao ni tofauti kidogo, wanahitaji malezi ya kiroho. Lakini pia tunatoa huduma hii na kwenda hata wale ambao si Waadventista wa Sabato. Chaplain yeye kimsingi wanasema mchungaji wa kawaida analea watu ambao wameamini kwenye shirika yake. Chaplain anampeleka Mungu sehemu ambayo watu hao hawaamini huyo Mungu. Kwa hiyo tu sio malezi ya Waadventista wa Sabato, lakini pia tunafika mbali na kuwalea wale ambao sio Waadventista.
Naam, changamoto ambazo unazipitia kama chaplainsia kwenye huduma yako ni zipi?
Ambazo zinawakumba vijana hawa hasa, moja ni uwepo wa matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Hiyo inawasumbua sana. Tunasema mitandao ya kijamii imewavamia. Wengi hawana elimu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Lakini pia kuna changamoto maeneo ya mahusiano. Mara nyingi ni kizazi ambacho kina mihemko mingi, kina taarifa nyingi zisizo sahihi kwa mahusiano hayo. Lakini kuna changamoto ya kuishi maisha wanasema fantasy, maisha ya kufikirika, yani mipango mtu anayo, anaweza akimaliza shule labda akimaliza chuo atakuwa tu maisha yataenda vizuri, yani hawa expect kupata ugumu. Ni kizazi ambacho kinapenda maisha fulani mepesi, kina tarajio ya vitu vyepesi. Kwa hiyo utakuta kukata tamaa kumekuwa kubwa sana na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiacha changamoto zao, lakini nafikiri sisi watu wengi wanaowalea bado hawajaelewa kwamba kizazi hiki kinataka kusikilizwa zaidi na kusema zaidi kuliko kuambiwa zaidi. Yeah, wanasema wanapaswa wa guide. Kwa hiyo changamoto pia wanayopata ni kwa sababu si wengi, watu wengi watu wazima hawako na uelewa kwamba vijana wa saizi wanapaswa kuwasikiliza ili utatue matatizo yao. Kwa hiyo wanakosa watu ambao wanaweza kuwasikiliza kwanza. Wanatafuta watu wanaoweza tu kuwaambia.
Ninakushukuru mchungaji kwa wakati wako na muda wako kuwasiliana nasi. Asante sana.
Asante sana, nashukuru. Mungu awabariki na karibu tena kwenye matukio kama haya. Asante.
Asante sana. Hii ni BW Media inaripoti kutoka hapa chuo cha Walimu Masandube.
Naitwa Elisa John, nasoma utumishi, niko mwaka wa 3, nasoma secretary.
Elisa, nipende kufahamu kwenye chama hiki cha TUCASA kitu gani ambacho unakifurahia sana kujiunga hata sasa upo kwenye chama hichi?
Mi napenda mziki. Na enjoy sana kusikia wanatukasa wakiimba. Vikundi mbalimbali kutoka kwa wanatukasa.
Ina maana una miaka 3 tangia umejiunga hiki chama hiki cha TUCASA?
Ndio.
Je, changamoto ipi ambayo umekutana nayo kwenye tangia ulipojiunga mpaka sasa?
Changamoto ninazozipata ni vipindi pamoja na muda wa ibada. Kwa mfano Ijumaa, muda wa kufungua Sabato tunakuwa kwenye vipindi. Kwa mpaka tumalize vipindi then ndo tuingie kwenye ibada. So inatutuia sana ugumu.
Naam. Na faida gani ambazo umezipata mpaka sasa kwenye chama hiki cha TUCASA?
Faida, nimekuwa kiroho. Only that.
Mtazamaji wa BW Media, kwenye tukio la leo tulikuwa na mgeni rasmi ambaye alikuwa anawakaribisha hawa vijana wa mwaka wa kwanza wa chama hiki cha TUCASA. Mgeni rasmi, habari za jioni.
Salama kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Watson Mwakijola.
Ndugu Watson Mwakijola, karibu BW Media.
Nashukuru sana.
Naam, nipende kufahamu mpaka wamekuchagua kuwa mgeni rasmi, ina maana kuna vigezo ambavyo wamevizingatia na wakaona vinakizi. Mimi nipende tu kujua, ninaamini umepita katika chama hiki cha TUCASA miaka ya nyuma. Uzoefu gani ambao umeupata mpaka sasa umekujenga kwenye chama hiki cha TUCASA?
Ni sahihi kabisa. Vigezo walivyochukua walikuwa wanatafuta tu ambaye alishawahi kuwa katika chama hiki. Nakumbuka miaka ile sisi tulikuwa tunaita The Staso. Ni chama kizuri, kimetukuza katika maadili mema na ukijipima kabisa unagundua, unajua chuoni changamoto ni nyingi sana, makundi mengi ya ajabu ajabu. Sasa hiki chama chenyewe kinatusaidia sasa angalau kurudisha maadili ya kiroho. Kwa hiyo ni chama kizuri ambacho kimetulea na kutukuza. Nadhani ndio sababu hasa iliyowapelekea wakaona labda mimi nafaa kuwa mgeni rasmi.
Naam, kutokea hapo kwenye mgeni rasmi, kwa vijana ulivyoona leo, vijana hawa wa TUCASA ambao umekutana nao leo na umewaweza kuwakaribisha katika chama hiki cha TUCASA.
Vijana wanaonekana wana ari na wana morali kubwa kwa sababu wengi wao wametoka katika sekondari. Sasa wanapokuja katika level hii ya vyuo, changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa sababu wengi wao wanajiona wako huru kuliko ilivyokuwa awali, lakini pia msukumo wa aina ya watu wanaokutana nao ni changamoto. Kwa sasa kama mgeni rasmi nimezungumza nao kwamba yale maadili ya nyumbani wasiache, lakini pia wanapokuwa vyuoni basi wajaribu kuona namna ya kushirikiana na wenzao katika vitu ambavyo tu ni vyema. Lakini yale makundi ya ajabu ajabu ambayo yanaweza yakawatoa katika maadili tumewashauri kwamba hayo waachane nayo. Lakini pia tumewashauri kuhudhuria masuala ya ibada.
Wengi wakifika vyuoni ibada zinakuwa tena sio kipaumbele kwao.
Naam, kwa namna moja ama nyingine wewe ni mkurugenzi wa BW Media. Naomba nikuulize jambo moja. BW Media ina malengo gani ya kuwafikia watu wa jamii zote ulimwenguni?
Kama BW Media hatuna ubaguzi na lengo letu ni kushughulika hasa na jamii. Unajua jamii kuna maeneo mengi ambayo taarifa tu hazipo, ndio maana hawapati msaada. Kwa sasa BW Media inahusika katika maeneo hayo ambayo pengine labda imeachwa, imekuwa kama ombwe fulani.
Ni BW Media. Usisahau kusubscribe pale YouTube. Unaenda una search BW Media, una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka media ya BW. Ni Mdendemi Benjamini nikiripoti kutoka hapa Masandube, Mtwara. Stay informed. BW. BW TV. BW TV.